Ambako kako nguvu kwako kuiacha,
Even though there might be some illusionist or behavior for you to leave,
ingawa labda kuna mtu ambaye ni mnywaji wa pombe na unatamani uiache,
or you might be a drunkard and you wanted to leave it, to quit, but it's hard, you're struggling.
lakini unashindwa. Kwa siku ya leo nimekuja kuambia kwamba Yesu anaweza kukubadilisha.
Today, came to tell you that Jesus can change you.
Ingawa labda uko katika mambo ya ujana na unatamani uiache maisha
And you want to quit the time of youth, you see that you can't on your behalf.
peke yako, unaona kwamba huwezi. Nimekuja kuambia kwamba Yesu anaweza kukubadilisha.
Tell you that Jesus is going to change you, can change you.
Ama wewe ambao uko hapo una katabia kakusema sema sana na unatamani uiache,
All you who are here, you have some behavior of gossip and you want to leave it,
unashindwa.
but you can't on your own.
Nimekuja kuambia kwamba Yesu anaweza kukubadilisha.
I came to tell you that Jesus can change you as well.
Wewe ambao una tabia ya hasira,
You who have anger, you are always angry.
kukasirika ghafla, kitu kidogo unakasirika, no unashindwa kujicontrol.
You always just a small thing of matter, you angry. And you can't control yourself.
Nimekuja kukwambia kwamba Yesu anaweza kukubadilisha.
I came to tell you that Jesus can change you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika kitabu ya Timotheo wa kwanza
We'll go ahead and read in the First Timothy,
sura yake ya kwanza
chapter 1,
mstari wa 12 mpaka 15.
verse 12. We'll go ahead and read all the way down to 15.
Timotheo wa kwanza sura 12 mpaka 15.
First Timothy, 12, all the way to 20 to 15.
Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo
Amen.
We'll go ahead and read.
sura ya kwanza na mstari wa 12 hadi kwa
15.
15. Tunasoma katika Yesu Kristo.
Amen.
Nami namshukuru Yesu Kristo Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
Amen. Huyu ni Paulo mtume ambaye anatupa yeye habari ambazo zilizomtokea.
This is a Paul telling us what happened to us, to him.
Anasema kwamba anamshukuru Bwana Yesu Kristo.
He said, I thank God, Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Anamshukuru Bwana Yesu Kristo
Amen.
He said he thanks Jesus Christ
aliyemtia nguvu.
who strengthened him,
Endelea msomaji.
Ingawa hapo kwanza
Ingawa hapo kwanza,
even though at a time
nilikuwa mtukanaji.
aseme hapo mwanzo, kabla sijaanza ubiri, kabla sijamjua huyu Yesu Kristo,
before he
Amen.
saw his work,
kabla sijampokea, nilikuwa mtukanaji,
before he accepted Jesus, I was a person who curses.
nilikuwa mlevi, nilikuwa mvuta bangi, nimekuwa mtukanaji,
I was a drunkard. I was a smoker. I was a person who throws words on
Hallelujah.
nimekuwa mtu wa hasira.
person. I was an anger person.
Amen.
Lakini nilipokutana na huyu Yesu akanibadilisha.
But when I met Jesus, and he changed me.
Endelea msomaji.
Mwenye kuuzi watu,
Mwenye kupigana na watu,
A person who fights a lot.
mwenye jeuri.
mwenye jeuri, maana usimwambie kitu yeye hajali.
A person who do not listen.
Amen. Lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga
Aseme hivi vyote ambavyo nilikuwa navifanya, nilivifanya kwa sababu sikujijua mimi ni nani, na nimejua kwamba mimi nimekuwa mjinga.
Said all that I did, I did because I did not know who I was. Because I was a foolish.
Endelea msomaji.
na kwa kutokuwa na imani.
Na kutokuwa na imani.
And not having a faith.
Kwa sababu gani? Nimefanya hivyo vitu nikajua ya kwamba Mungu hanijui,
I did all this thinking that God doesn't know me.
hata nikienda kwa Mungu hawezi nisamehe.
Even if I go to God, he's not going to forgive me.
Kwa hiyo nikaamua tu niendelee mwa hiyo dhambi.
So I decide to continue doing what I'm doing,
Kutokuwa na imani.
having no faith.
Endelea msomaji.
Na kwa neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aseme Yesu alikuja ulimwenguni kufanya nini?
So Jesus came on the earth to do what?
Yesu amekuja kwa nini?
What did he came?
Amekuja kuokoa wenye dhambi.
To save the sinners.
Aseme na mmoja wao ni mimi hapa.
And one of them is me, who am I?
Amena.
Who are standing here.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mmoja wa wale wafanya dhambi ni mimi hapa ninayesimama mbele yako.
One of the sinners is me here, who is standing before you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaweza kukubadilisha
Jesus can change you.
ingawa una kila tabia ya aina yoyote.
Even you have all this sort of behavior,
Kwa kijua kwamba Yesu
stay and know that Jesus, he can change you.
anaweza kukubadilisha. Njoo kwake hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Come the way you are.
Amena.
Amen.
Ingawa uko na kila aina ya dhambi yoyote,
If even you have all these kind of sins, come to Jesus and he will change you.
njoo kwa Yesu naye atakubadilisha. Ingawa uliwahi kuua watu zamani,
If you killed people before, if you were using a witchcraft,
ingawa uliwahi kuwa mlozi zamani, ingawa uliwahi kuwa mvuta bangi zamani,
if you were a drug addict, a smoker, if you were a drunkard,
ingawa wewe ulikuwa ni mlevi, ingawa wewe umeharibu binti za watu,
if you were adultery,
ingawa wewe umetoa mamimba zamani,
if you call, well, what do you say, abortion, if you did you abort
you did abortion, na ukashindwa kujisamehe, ukajua kwamba hata ukienda mbele za Bwana
and you couldn't forgive yourself, and you do, if you go before God, He's not going to forgive you.
hawezi kukusamehe, hawezi kukubadilisha.
He's not going to change you.
Ninakuja kuambia kwamba Yesu ni mwingi wa rehema, amekuja kukubadilisha, amekuja kukuokoa, amekuja kukupa amani.
And I came to tell you that Jesus is a full of mercy, and he came to change you. He came to save you. He came to give you peace.
Amena.
Amen.
Unaishi huna amani, ukipita watu wanakusema.
You live without a peace. If you go, people talk about you.
Kuna watu wanashindwa kutoka nje, kuna watu wanashindwa kwenda makanisani kwa sababu wanajua utawasema.
Some people can't even go outside. Some people can't even go to church because they know they're going to talk about them.
Nimekuja kuambia kwamba huyu Yesu Kristo amekuja kukuosha, amekuja kukusafisha.
I came to tell you that Jesus, the one you know, he came to wash you. He came to make you clean.
Dhambi zako zote zitasamehewa kama utaamua kumpokea huyu Yesu Kristo.
Your sins will be forgiven if you decide to accept Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hakuna dhambi isiyosamehewa.
There's no sin that cannot be forgiven.
Mwanadamu hawezi kusamehe, lakini huyu Yesu Kristo anaweza kukusamehe.
A human being cannot forgive, but Jesus that we know can forgive.
Amen.
Amen.
Hata kama uliua watu wa aina gani,
Doesn't matter you killed how many people.
huyu Yesu unapompokea kwa moyo wako wote, kwa kijua kwamba wewe ndio uliyesababisha Yesu anafariki msalabani, wewe ndio uliyesababisha aache kiti cha mbinguni akuje kwa ajili yako wewe.
The Jesus, when you accept him with all your heart, stay and know that you are the one who caused Jesus to die on a cross. You're the reason he left the throne and came for you.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo usijione kwamba huna thamani,
So do not think you are unworthy.
usijione kwamba wewe hauna maana.
Do not think that you are unworthy person.
Hapa chini ya jua unaweza kuwa huna maana kwa mtu, lakini kwa Yesu Kristo wewe ni mtu wa thamani sana.
Know that on this earth, you might have no meaning to anybody, but to Jesus, you are a worthy person.
Amena.
Amen.
Mbinguni neno la Mungu linasema aseme pakiokoka mtu mmoja hapa chini ya jua, kule mbinguni ni shangwe na vigelegele.
And the word of God says, when one person gets saved here on the earth, in heaven, it's a rejoice and it's a rejoicing of there in heaven.
Amena. Amena. Sasa niulize swali.
So I'm going to ask you a question.
Amena.
Amen.
Tuseme kwa mfano kunaweza kuja mtu mmoja, kijana mmoja kuja, kijana mmoja kuja.
Let's say, for example, might come one person to come up front.
Amena.
Amen.
Huyu hapa
This guy over here,
kwa mfano.
for example,
Sawa? Kwa mfano huyu alikuwa ni mtu wa kuharibisha mabinti za watu.
he was a fornicator.
Amena. Anakutana na huyu binti,
He meets
anampa mimba,
other person and then pregnant them and just leave them and just go to somebody, some other girl and pregnant them and leave them
anamwacha. Anaenda kwa mwingine, anampa mimba, anamwacha. Anabebesha mimba binti 10,
and pregnant 10 girls and just pregnant them.
wote anawapa mimba. Wazazi hao wa binti watafurahi?
Is the parents of those girls going to be happy?
Si watamnenea laana?
They're going to curse him.
Amena. Sasa huyu anapookoka,
This person wants to be saved,
wanani wanapasha kufurahi wa kwanza?
who's going to be happy?
Who's the first to be happy?
Huyu anapookoka, wanani wanapasha kufurahi wa kwanza?
When this guy received Jesus, who's going to be happy?
Amena. Wazazi ndio wanapasha kufurahi kwanza, kwa sababu wanajua
The mother's going to be happy because nobody's going to destroy their girls anymore.
watoto wao wamepona.
Because they know that girls are lucky and got.
Kwa hiyo mbele ya mbingu kuanza kufurahi ni lazima kwanza nyinyi wanadamu mfurahi,
And we have to be happy as a human being first before the rejoice get to heaven.
kwa sababu watoto wenu wanapona.
Because your kids, your daughters have been saved.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunahubiri neno la Mungu?
Why do we preach the word of God?
Kwa nini Yesu amekuja duniani?
Why Jesus came?
Yesu amekuja kukomboa wewe ambao uliyepotea.
Jesus came to save you who were lost.
Mtu akiwa ndani ya dhambi, hata umwambie
When a person is in a sin, even if you tell them, they cannot hear you.
hawezi kukusikia. Atakuona kwamba wewe ni mjinga.
They'll see you are crazy.
Atakuona kama wewe hauna akili sawa.
They'll see you that you're foolish.
Amena.
Amen.
Na mmoja wapo ni mimi hapa.
And one of them is me.
Zamani watu walikuwa wakinihubiria
Before they used to preach to me to be saved, and I'll see the person is crazy.
niokoke, namuona kwamba hana akili sawa. Amena. Zamani mimi nilikuwa sitaki kusikia kuhusu kanisa.
Before, I did not want to hear anything about church.
Zamani nilikuwa sitaki kusikia kuhusu nyimbo ya Mungu.
Before, I did not want to hear anything about the word of the songs.
Zamani mimi nilikuwa zangu mcheza muziki tu huko.
I was a dancer.
Nacheza muziki ya kidunia.
I used to play or dance the worldly music.
Amena. Sikuwa nataka kusikia kuhusu Mungu.
I did not want to hear anything about God.
Amena.
Amen.
Watu nikiwaambia hivyo wanakuwa kama hawaelewi.
When I tell people, they don't believe it.
Hawaamini mahali ambapo Yesu amenitoa.
They don't believe where Jesus brought me from.
Amena.
Amen.
Yesu amenitoa mbali.
Jesus brought me like a way too far.
Kama leo ninasimama mbele yako ni kwa sababu nilisikia sauti ya Yesu
If I'm standing over here, it's because I heard the voice of Jesus and I believed, and then I decided, and I was saved.
na nikaamini na nikaamua nikaokoka. Na ndio maana leo niko hapa.
And that's why I'm standing over here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna picha fulani ambayo nilipenda waniwekee hapo.
There's some photo I want to see up there.
Kuna picha fulani nilipenda waniwekee hapo. Amen. Sasa ule pale ni mimi. Amen.
That person up there is me.
Ule pale ni mimi.
That person up there is me.
Amen.
Amen.
Huyo hapo ni mimi.
That's me up there.
Nikikwambia usiitika.
If I tell you, you wouldn't believe me.
Amen. Ule pale ni mimi.
That person up there is me.
Madredi huku kumgongo.
Dread was all, I was full of dread.
Nimetoboa masikio.
I had earrings on me.
Hiyo ndio kama mavazi yangu.
That was my dressing style.
Unaweza kuweka ingine? Huyo hapo ni mimi.
That person up there is me.
Nani anaweza tika? Unaweza tika ni mimi?
You cannot believe it was me.
Ha? Huyo ni mimi hapo.
That person up there in the front is me.
Hivyo ndivyo gesi nimekuwa.
That's how I was.
Lakini niliposikia habari za Yesu,
But when I heard the news of Jesus, when I heard that Jesus saves, when I heard Jesus change, and I said,
niliposikia kwamba Yesu anaokoa, niliposikia kwamba Yesu anabadilisha, nikasema kwamba ni lazima nimfuate.
I must follow him.
Amen.
Amen.
Leo kama ninahubiri
If today I'm standing over here preaching, it's because Jesus brought me far away.
ni kwa sababu Yesu amenitoa mbali. Amen. Kama ninakwambia Yesu anabadilisha, amini ya kwamba Yesu anabadilisha.
If I'm telling you Jesus changes, believe that Jesus changes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe njoo kwa Yesu jinsi ulivyo.
So come the way you are.
Hivyo hivyo jinsi ulivyo, njoo kwa Yesu.
The same way that you are, come to Jesus.
Kwa sababu wewe umepotea.
Because you are lost. You do not know yourself.
Haujijui wewe ni nani. Je, leo hii nisingelikuwa nimeokoka,
Today, if I wasn't saved, I wouldn't be able to sing these songs.
ningeweza kuimba hizi nyimbo hapa? Ningeweza kuhubiri hapa?
I wouldn't be able to preach.
Kwa hiyo vipaji viko ndani yenu.
You have something inside you God put in there.
Uko na ile calling ya Mungu iko ndani yako, lakini haujijui kwa sababu uko ndani ya dhambi.
You have a calling inside you, but you do not recognize yourself because you are still in the sin.
Amena.
Amen.
Unapoamua kubadilika, Yesu atakuokoa.
Once you decide to change, Jesus will save you.
Maana neno la Mungu linasema, aseme nitamwaga roho yangu juu yenu.
Because the word of God says, He said that I'll pour The Holy Spirit upon you.
Na hiyo roho ya Mungu haiko ya dhambi, ni roho ya kuweza kumsifu Mungu na kutangaza matendo makubwa
And the Holy Spirit, the Holy of God, it's not of sin. It's a spirit of worshiping God, praising God, to proclaim the good news of God.
ya Mungu. Amen.
Amen.
Wakati nimeokoka, hakuna mtu alinihubiria niokoke.
When I was saved, nobody preached to me to get saved.
Hakuna mtu aliniita aseme niokoke.
Nobody called me to be saved.
Wokovu wangu mimi ni sawasawa na wokovu wa Paulo mtume.
My salvation is exactly the same thing as Paul.
Amena. Ilikuwa siku moja
I was, one day, I was just at home, at my house, with my wife.
nilikuwa niko nyumbani mwangu pamoja na mke wangu. Mke wangu alikuwa akisoma Biblia.
My wife, she was reading the Bible.
Mimi si niko msanii,
I was just like a rasta.
natoka mchumba, mimi nataka niende nje.
I was getting outside. I was in the room.
Mke wangu akanisimamisha,
She stopped me.
akaniambia aseme ninasikia roho moya
She said, I feel like in my heart, said to read the Bible.
inaniambia soma Biblia. Nikamwambia mimi msanii na Biblia wapi na wapi?
I said, me as a rasta with the Bible, where? From where to where?
Akaniambia tafadhali ninaomba usome Biblia.
She asked, please just read the Bible.
Nikamwambia okay, sawa.
And I said, yeah, fine.
Niliposoma Biblia nikasikia kama naelewa,
When I read the Bible, I felt like I understood the Bible.
nikasikia kama naipenda.
I felt like I like it.
Nikampigia pastor, jina yake Pastor Simon,
I called pastor, or his name is Pastor Simon.
ndiye pastor wangu mpaka saizi.
He's my pastor.
Nikamwambia pastor, mimi nasoma neno la Mungu, nasikia kama naipenda.
I said, Pastor, I read the Word of God. I feel like I'm liking it.
Akaambia wewe unaipenda?
I said, oh, you like it?
Acha nikutumie verse ambayo utasoma
So let me send you a verse that you're going to read.
ambayo itakusaidia sana.
It's going to help you.
Kuanzia ile kipindi ile verse ningali nayo kwa kichwa.
From there on, that verse I still have it.
Akaniambia nisome katika kitabu ya Mathayo
I said, read in the book of Matthew, Matthew 24, verse 1, all the way down.
sura yake ya 24 mstari wa kwanza mpaka mwisho. Dalili za siku ya mwisho.
The sign of end days.
Aseme Yesu alipokwenda mlimani, wanafunzi wake wakamfuata.
Said Jesus, when he went to the mountain, the disciple followed him.
Wakamuuliza Yesu, kwa lugha nyingine walikuwa nataka wamuulize Yesu, aseme Yesu, tuambie siku na saa
Said Jesus, in the other word, language, they wanted to ask Jesus, Jesus, tell us when and time that the earth is going to end.
ambayo dunia itaisha. Hiyo ndiyo ilikuwa na maana yao kwenda kumuuliza Yesu.
That had their meaning.
Yesu akamwambia kwamba aseme, mnaona haya majengo yote, mnaona haya majiwe yote, aseme siku hiyo ya mwisho hakuna jiwe ambalo litakuwa juu ya jiwe lingine.
And Jesus said, you see all these buildings over here. You see all these rocks over here. On that day, there will be no rock that will be up on the rock.
Amena.
Amen.
Hakuna nyumba ambayo itakuwa juu ya udongo nyingine.
There will be no house up on the other, up on the soil.
Amena.
Amen.
Unaona nyumba tuko humu ndani sasa, hii kanisa, hiyo siku ya mwisho hii haitakuwepo.
You see all this house we are in here in church. On that day, the end day, this place won't be there.
Amena.
Amen.
Niliposikia Yesu anawaambia kwamba
When I heard that Jesus said,
aseme mimi ambaye nimekuja kuwasaidia.
me who came to help you, I do not know a day or time when the end is going to, the earth is going to end.
Amena. Sijui siku wala saa ambayo dunia itaisha. Aseme hata na malaika wa mbinguni hawajui, ila Mungu peke yake.
Even the angels of heaven, they do not know. But God himself.
Aseme hiyo siku nitakuja kama mwizi.
The day I'll come as a thief at night.
Amena. Niliposikia hivyo nikatetemeka, nikatetemeka, nikasikia utetemeko inakuja kuanzia kukichwa mpaka kumiguu, mtetemeko mkubwa sana.
When I heard that, I started shaking. I shook. And I felt like from my head all the way down, I was shaking. It was like a trembling.
Hiyo ndiyo siku ya kwanza Mungu kuongea na mimi.
And that was the first day God spoke to me.
Amena. Mungu akaniita
God called me, Christopher, Christopher, 3 times.
Christopher, Christopher mara tatu. Akaniambia sema ukikufa sahihi
If you die today, right now, you go to hell, straight to hell.
unaenda jehanamu. Aseme ukikufa sahihi unaenda jehanamu.
If you die right now, you go straight to hell.
Hii sio kwamba ni historia niko nakwambia.
This is not like a history I'm telling you.
Hii ni maisha, ni real life ambayo mimi nimeishi.
This is my life that I lived.
Amena.
Amen.
Mungu akaniambia seme okoka
God said, get saved and serve me.
na nitumikie. Mungu akaniambia kwamba ninakupa chance ya mwisho, uchagua kimoya muviwili.
God said, I'm giving you 2 chances. Choose one of two.
Je, unataka uende mbinguni ama unataka uende jehanamu?
You want to go to heaven, or you want to go straight to hell?
Nikamwambia Baba, mimi naokoka.
And I said, I'm being saved right now.
Akaniambia sema okoka kweli.
And he said,
Nikamwambia mimi Naokoka.
Get saved. And I said, I am saved.
Mungu akaniambia sasa nitumikie na mimi nitakuongoza.
And said, serve me, I'll serve you.
Kuanzia hapo nikaambia mke wangu, mama, mimi naokoka.
From now on, I said to my wife, I'm being saved right now.
Akasema mimi natania.
She thought I was playing.
Nikamwambia mimi naokoka.
I said, I'm getting saved.
Hakuniamini.
She couldn't believe it.
Nikamwambia ngoja nikuoneshe.
I said, let me show you.
Nikaenda mchumba, nikachukua trash bag, nikakamata nguo zangu zote za kisanii,
I went inside the house, the room. I took the trash. I took all the bag that I have, all the clothes that I have, all the shoes, the rusty shoes, all the jewelry that I have, all the jewelry I put in a trash can bag, trash bag, and then I took them.
viatu vyote vya kisanii, mahereni yote, mashenete zote, nikaziweka ndani ya sachet, nikazikamata, nikamwambia mke wangu, unaona hizi, nawapelekea wadogo zangu nyumbani.
I said to her, look, see this. I'm taking it to my brothers.
Nikaenda nyumbani kwa mama, nikawaita wote mkae hapa, nikamwambia mimi naokoka.
I went to my mom. I called them, sit over here. I said, I'm being saved right now.
Mamangu akaniuliza,
And my mom asked me,
kwa sababu kabla sijaokoka jina langu nilikuwa naitwa Bade.
because before I was saved,
Bade, hiyo ndio ilikuwa jina yangu.
my name was Bade.
Amena. Mamangu akaniuliza, Bade, umevuta bangi leo?
My mom asked, Bade, are you drunk? Are you smoking?
Je, umekunywa pombe leo?
Are you on drugs? Are you drinking?
Nikamwambia mama, mimi sijavuta ama sijakunywa pombe.
I said, I haven't drink, I haven't smoked.
Aseme ni nini iko ndani yako leo?
She said, what's inside you right now?
Nikamwambia mimi nimesikia Yesu, ninaokoka.
I said, I heard Jesus and then I'm being saved right now.
Akazani ninatania.
She thought I was playing.
Nikakamata ile sachet, nikamwanga yote pale.
I took the bag. I just put the whole clothes out down.
Nikamwambia wadogo zangu, kila mtu kamata ya kamata, kamata, kamata.
I said to my brothers, take whatever you want.
Mimi ninaokoka.
I'm getting saved.
Amena. Kuanzia hapo nikaenda nikakata nywele.
From now on, I took my all the hair down.
Kipara nikabaki kipara kabisa.
I just stayed bald.
Nilibakianaga na pantalo moja
I stayed bald and then I stayed with one pants that I had and one t-shirt.
na chemise moja. Kuanzia hiyo hiyo siku Mungu akatuma na Roho Mtakatifu ndani yangu.
And from the same day, God sent the Holy Spirit inside me.
Nikaanza kuhubiri, nikasoma Biblia hiyo hiyo siku moja.
I started preaching. I started reading the Bible. That day, just that same day,
Amena. Nilikuwa sijui kusoma Biblia,
I did not know how to read the Bible.
nilikuwa sijawahi kuhubiri,
I
lakini kupitia huyu Yesu Kristo niliingia live nikaanza kuhubiri.
wasn't preaching before, but from that day, through Jesus, I went through live, and then I started preaching.
Na ukiingia kwa Facebook page yangu utaiona nimeingiaga live Facebook ikaanza kuhubiri.
You go to our Facebook page, you see I went live and then I started preaching.
Kuanzia hapo ndiyo safari yangu ya huduma ikaanza.
And from there on, that was my journey. My Christianity journey started from there.
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Huyu Mungu ameniambia
Because God told me,
aseme okoka kweli
get saved, truly saved, and I will use you.
nami nitakutumikisha. Amena.
Amen.
Kuanzia hapo safari yangu ikaanza.
From that on, my journey started.
Ndio maana nimekuja kuambia vijana wenzangu,
That's why I came to tell even the youth,
Mungu anaweza kukubadilisha.
God can change you.
Huyu Yesu anaweza kukubadilisha.
Jesus can change you.
Amua upate kuona uzuri wa Mungu, upate kusikia utamu wa Mungu.
Decide so you can see the goodness of God. So you can taste the goodness of God.
Amena.
Amen.
Maana huko duniani
Because in the earth, it's only pain.
ni maumivu makali. Amena.
Amen.
Hakuna uzuri hata kidogo.
There's no anything good at all.
Na huku kwa Mungu, Mungu hana shida ya pesa yako, hana shida ya nyumba yako.
And on Jesus' side, there's no problem. Jesus does not have problem with your money, your house.
Mungu anahitaji nafsi yako tu, umupe naye atakuongoza.
He only wants your soul. Give it to him and he's going to guide you.
Sasa nina swali leo
I have a question today.
kwa kumaliza, nina swali.
To finish, I have a question.
Je, wewe unangoja nini?
What are you waiting for?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari kumpa Mungu maisha yako?
Are you ready to give God your life?
Uko tayari?
Are you ready?
Wewe ambaye una katabia ambako kenye kako nguvu kukaacha,
You who are have all behavior that's it's so hard to leave it.
nimekuja kukuambia kwamba njoo kwa Yesu, wala usiambie mwanadamu yoyote.
I came to tell you, come to Jesus and do not tell anybody else, but come to Jesus.
Wewe njoo tu kwa Yesu. Simama hapa kwenye madhabahu, unapoombewa Yesu atakuokoa leo.
Stand over here on the altar when you get prayed for, Jesus will save you as we speak.
Leo tunaongea hapa. Amena.
Amen.
Wewe ambaye una katabia kakuvunja ndoa za wengine,
You who have a behavior of adultery, behavior of anger.
una kale katabia ka hasira sana.
Nakuomba kwa siku ya leo, njoo hapa mbele, Mungu apate kukubadilisha.
I'm asking you tonight, today, come here, and God so will change you.
Wewe kijana ambao ungali mu vitu ya dunia,
You who are in the earthly things, there's nobody who judge you.
hakuna mtu atakuhukumu, hakuna mtu atakusema.
Nobody will talk about you.
Ni furaha sana unapookoka, maana wewe ni umoja wetu.
It's a happiness to see you getting saved because you are one of us.
Wewe ni umoja wetu.
You are one of us. And we're not going to judge you or talk about you or laugh at you.
Hatutakusema, hatutakucheka, hatutatangaza habari zako nje.
We're not going to gossip outside about your news.
Amena. Bali tutakupokea na kuweza kukukumbatia kwa sababu wewe ni umoja wetu.
Amen. But we will accept you and hug you because you are one of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okoka ndugu wapendwa.
Get saved, brothers and sisters.
Hatuna tena muda. Hatuna tena muda.
We don't have any time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule kijana wowote
To any youth or anybody who feel like you want to stand with God, stand up and come here so we
ama wewe mtu yoyote ambao unajisikia kusimama na Mungu, njoo simama tuweze kuomba. Simama tuweze kuomba.
can pray.
Karibu tuombe.
Come so we can pray.
Wewe unataka bizi maisha yako kwa Mungu,
You who you want to give your life to Jesus, stand up and come here so he will do his work.
simama ili Mungu atende kazi siku ya leo. Pakiokoka mtu mmoja tu, mbinguni ni shangwe na vigelegele.
Once a person gets saved, in heaven it's all rejoicing.
Njoo tuombe, njoo tuombe.
Come to Jesus so we can pray. Come so we can pray.
Weka maisha yako kwa Mungu.
Put your life to God.
Njoo tuombe pamoja, Mungu apate kukubadilisha.
Come so we can pray all together. So God can change you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusimame wote tupate kuomba.
Let us stand so we can pray.
Tusimame wote, tusimame wote.
Let us stand so we can pray.
Karibu Papa Pasa, karibu Papa Pasa kuweza kutuombea. Karibu Papa Pasa kuweza kutuombea.
Pastor to pray for us.
Karibu, karibu kwa maombi.
Kwa Yesu Mwokozi, naye atatuokoa. Ulimwenguni, ulimwenguni riziki,
Kwake.
kwake ni raha ya
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ikiwa huko unaweza kuja na wazo ulishasikia.
If you're here, you can come up front.
Mbele tutaomba.
And before we pray,
Ikiwa umesikia neno la Mungu, hatutarudia ndani,
if you heard the word of God, we're not repeating it.
na wewe unahitaji msaada,
And you feel like you need help,
karibu hapa mbele.
welcome here in the up front.
Unaweza kuwa
Dhambini bila uzima wa Mungu, rudi kwa upesi kwa Yesu ili upate amani. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha.
kwa Yesu,
Njoo kwa Yesu Mwokozi,
Karibu, karibu tusaidiane maombi. Ikiwa uko uje, neno la Mungu linasema Yesu anaweza kuokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu Tunakwenda kuomba. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante na shukurani
Haleluya.
Yesu Kristo.
kwa ajili ya neno lako.
Haleluya.
Neno lako limesema wazi kwamba wewe ulikuja kwa ulimwengu kwa ajili ya kuokoa mwanadamu.
Baba, sasa Yesu, Bwana zaidi, njoo
Asante kwa sababu katika wale ulikuja kutafuta, neno lako limesema na mimi nimo ndani.
hawa wawili ambao wamekuja kukabidhi maisha yao kwako, acha upate kuonekana Mungu kuonekana, watumie kama gisi Bwana, waongoze kama gisi ulivyoongoza.
Asante, tunakushukuru kwa neno lako Yesu. Asante kwa sababu hapo zamani mambo yalikuwa mabaya, lakini uliyatengeneza.
Simama Yesu, ingia katika
Ulitengeneza watu wengi, ulimtengeneza Paulo.
hubiri Injili ache sasa
Neno lako limesema umemtengeneza.
Bwana shukrani Baba,
Uliingia kwa nyumba ya Zakayo mnyang'anyi, ukamtengeneza.
pate kukutumikia roho yako ipate kumwagika juu yao kama gisi ulivyomwagia Yesu kwenda kutoka Mungu ndani juu ya wanadamu.
Ulitengeneza watu wengi, watu ambao walikuwa na tabia mbaya uliwatengeneza, ukawaita.
Kwenda kukusifu
Uko wale ambao uliwakuta hata kwa kuroa, uliwaita ukawatengeneza, ukawafanya wavuvi wa watu.
Yesu, inuka sasa, katika upate inuka katika siku ya leo, tenda mambo makubwa na miujiza Yesu.
Tunakushukuru kwa neno lako Yesu. Tunakushukuru kwa watu hao ambao wamesikia neno lako.
Na wewe
Baba Mungu, tunakabidhi neno lako katika mikono yako, liendelee kubadilisha, lisibaki hapa.
na wewe wanadamu Baba, kazi ambayo nilituma nimeshamaliza, ni muda wako sasa wa kwenda kuanza kazi yako Bwana.
Uendelee kufanya kazi za kuokoa Jehova.
Haya, Bwana, ni muda wako sasa Bwana, yale uliokusudia ponya Bwana, inua Yesu Kristo
Tunakuonyesha huyu mama na huyu kijana ambao wamepiga magoti mbele za uso wako Baba. Waliposikia neno lako wamejionja, wamekutanana kwamba hawawezi, walikutanana kwamba labda wameandikwa katika kitabu cha mauti, wamekuja wamekimbilia wewe, wanahitaji waandikwe katika kitabu cha uzima wa milele.
vilema wapate Bwana, vipofu wapate kuona, viziwi wapate kusikia. Gusa wagonjwa mahali hapa Bwana, wengi wako mahali hapa, wenye magonjwa wako mahali hapa Bwana. Tunahitaji sasa roho yako, roho yako Yesu ipate kuinuka, roho yako ipate kushuka Bwana, mkono wako upate kushuka Bwana, gusa gusa Bwana, gusa aliye njaa, gusa mahali pa maumivu, gusa mahali popote pana magonjwa, gusa mahali popote Bwana ambapo una Yesu, tunakushukuru.
Yesu uwasaidie, Yesu uwavute katika kitabu cha hukumu. Tangu saizi neno ambalo walitembea vibaya mbele zako, lile walilolitenda vibaya, mambo waliotenda vibaya, tabia walizoonyesha mbaya, Baba uwasamehe, wahurumie tangu leo Mungu, uandike katika kitabu cha uzima. Oh, maisha yaende kuanza mapya, walioyasema vibaya yashindwe, walioyatenda yafutike mbele za uso wako, makosa yote yaondolewe.
Nakushukuru Mwokozi, kazi yangu na huduma yangu Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Baba, katika mwanzo wewe, ni nani kama wewe?
Baba, ulisema tutakalolifungua hapa litafunguliwa mbinguni. Uwafungulie Mungu tangu saizi, wafungulie Jehova, uwafute makosa yao yote na uende kuandika katika kitabu cha uzima.
Ni nani kama wewe Bwana? Ninakushukuru.
Baba, waende kuanza maisha mapya.